Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Africa TV, bila shaka leo ni Jumanne na naamini pia kuwa ulikuwa unaisubiri kwa hamu usiku wa afya kama ilivyokuwa ada. Mimi naitwa Ebu Mgema, tayari kutoka hapa katika ghorofa ya namba 9 Ilala. Tayari tuko hapa sanjari kabisa kuhakikisha mtazamaji wangu wa Africa TV2 unaweza kupata elimu kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na afya. Leo ni siku nzuri, bila shaka mambo ni mazuri huko nyumbani ulipo. Nafahamu kuna mambo mengi mazuri yanaendelea mtandaoni, lakini kwetu kuna jambo bora zaidi kuhakikisha afya ya mwanadamu tunaitazama kwa ufanisi, kwani lengo letu ni kuhakikisha tuwe na afya bora. Kama ambavyo ninaweza kusema, ili tuweze kuishi maisha kwa furaha, ili tuweze kufurahia maisha yetu ya kila siku, basi tuna haki na wajibu wa kuwa na afya njema. Kwa hivyo hili ni jukumu letu sisi Africa TV kuhakikisha tunakupa umuhimu wa kila jambo kuhusiana na afya. Na leo katika usiku huu wa afya hapa Africa TV tunautazama kama daktari wako, tunatazama ugonjwa wa kinywa. Wafahamu ugonjwa wa kinywa ni ugonjwa namna gani? Usio na shaka tu, chukua maziwa mazuri ya Asas kunywa, utaweza kufahamu. Na leo daktari ama mtaalamu wa afya ambaye atatuongozea jahazi hili ni Dr. Emmanuel Kuzwa. Dr. karibu sana.
Naam, asante sana.
Karibu sana, tumeona tukupe nafasi hii tuweze kuwatumikia binadamu wenzetu ambao kimsingi wana haki na wajibu kufahamu kila kitu kuhusiana na masuala ya afya. Lakini tumeona tuzungumzie ugonjwa wa kinywa kwa sababu ni moja kati ya ugonjwa ambao unasumbua jamii na miongoni mwa magonjwa ambayo kimsingi tunaweza mtu akawa nalo lakini asijue kama ni tatizo. Kwa leo kupitia usiku wa afya tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie kila utakaloliongea liweze kuwa na faida kwa ndugu zetu. Labda daktari, kwa kuanza, tunaposema ugonjwa wa kinywa tunazungumzia ugonjwa wa namna gani? Kinywa kenyewe ni kipi na ugonjwa huu ni ugonjwa wa namna gani? Karibu sana Dr. Emmanuel.
Naam, asante kwa kunipa nafasi. Naam, kama ulivyotangulia awali kusema kwamba leo tutakuwapo tunazungumza au tunaangalia kuhusiana na ugonjwa au maradhi ambayo yanaweza kashambulia hasa kwenye kinywa. Tunaita magonjwa ya kinywa. Tutaangalia baadhi ya magonjwa alafu tutajaribu kuelezana jinsi inavyokuwa na yanaweza kaambukizwa kwa njia gani.
Okay.
Naam, lakini kabla ya kujua ugonjwa ni lazima tujue kwamba kinywa ni nini. Kwanza kabla ya kujua tatizo tujue kwanza kile kitu chenyewe tunachotaka kukizungumzia ni kitu gani, ambacho ndo tunazungumzia kinywa.
Ambacho ni husika cha hiko kitu nini? Yes, karibu.
Asante. Naam, sasa tunapozungumzia swala la kinywa au tunaposema kinywa, kinywa ni nini? Kwa mfumo wa binadamu, jinsi Mungu alivyotuumba, tukisema kinywa kinaanzia hapa nje, yani kwenye hii midomo ya nje, au kwa kitaalamu tunaita lips.
Hizi mbili za juu na chini
Hizi mbili, ya juu na ya chini. Hapo kinywa ndio kinafanyaje? Ndio kinaanzia.
kinaanzia hapo.
Kwa hiyo kwenye kinywa kumegawanyika, kuna vitu vingi ambavyo vinabeba dhana nzima ile ya kusema hiki ni kinywa. Tumesema jambo la kwanza, tuna hicho kitu ambacho kinaitwa lips, ambazo ni hizi za juu na chini.
Na chini.
Hiyo ni sehemu mojawapo ya nini? Ya kinywa.
Kinywa.
Kitu kingine ambacho kinapatikana kwenye kinywa, ulimi. Nayo ni sehemu ya nini? Ya kinywa.
Kinywa.
Kitu kingine ambacho kinapatikana ndani ya hiki kinywa tunaita mashavu, au kwa kitaalamu tunaita cheeks.
Mashavu nao ni kinywa daktari?
Yote ni sehemu ya kinywa.
Naam.
Ndio maana tunasema, yani hapa tunazungumzia kinywa kwa ujumla.
Kwa ujumla yake.
Ni kitu gani ambacho kimebebwa katika kinywa? Kwa hiyo tukianza lips, mashavu, ulimi, huku ukigusa na ulimi wako kwenye sehemu ya juu, wakati mwingine unaweza kupata dalili kama ya kutaka kupata mafua, unavuta hii sehemu ya juu inaitwa soft palate.
Okay. Unavuta.
Kuna hard palate, na sehemu ya juu ni hard palate, ya chini ni soft palate. Yote ni sehemu ya kinywa. Mpaka tunakuja mpaka huku chini kwenye tunasema kidakatonge.
Kimeo au ni tofauti?
Ndio kidakatonge au uvula kwa jina La kisayansi.
Yes.
Kwa hiyo yote hii inabeba dhana nzima ya yote hapo ndani humo.
Pamoja na meno, maana hujayataja. Okay.
Sawa?
Kwa hiyo kinywa, daktari leo umenipa kitu kipya hapa. Mimi ninavyojua kinywa labda ni ulimi na huku juu na meno. Lakini kumbe kinywa kinaanzia hata mashavu haya.
Mashavu ni sehemu yake. Hata hizo lips zako ambazo za juu na chini, yote nayo ni sehemu ya nini?
Okay. Ya kinywa.
Ya kinywa.
Okay. Asante sana daktari. Kwa hiyo hii iko ndo kinywa. Sasa tunaposema magonjwa ya kinywa tunamaanisha nini?
Hicho ndo kinywa. Naam. Naam. Kwanza kabla kwanza ya kufika kwenye magonjwa ya kinywa.
Ndio.
Unajua tunapozungumza kwenye magonjwa ya kinywa sana sana tunagusa sana kwenye meno. Yaani ndo dhana nzima ya magonjwa ya kinywa.
Na inafahamika hivyo kwa jamii nyingi tunajua hivyo.
Sana. Yaani na ndo iko hivyo kwa asilimia, kwa kipande kikubwa, kwa sababu sehemu kubwa ya haya magonjwa hasa yanatokana na nini? Na jino au meno. Sasa hebu kabla kwanza ya kufika huko kwenye tujaribu kidogo kupita tuone jino ni nini, mfumo wa jino unakuwaje.
Naam. Karibu.
Sawa?
Karibu daktari.
Naam, asante kwa kunipa nafasi. Tunaposema jino au meno ni mfumo mzima ambao ni kati ya kitu kimojawapo kinachopatikana katika nini? Katika kinywa. Sawa? Sasa tukisema meno au jino huwa yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sawa? Kuna yale meno ya awali na meno ya baada. Yale ya awali huwa tunaita ni primary teeth.
Ambayo yakoje? Kuna mtu hapo anajiuliza maneno ya awali ni nini?
Sawa? Naam, haya tutafahamu kidogo moja moja.
Sawa.
Tunaposema primary teeth, sawa, haya tunaita mara nyingi ni meno ya awali. Mara nyingi haya tunasema ni meno, ila mara nyingi huwa yanakuwa ni yale meno ya utotoni. Ndio maana tunaita primary teeth. Na haya meno huwa yanaanza kujitokeza mtoto akiwa akifikisha umri wa miezi 6 mpaka miezi 7. Yaani haya ndio primary teeth, au kwa jina jingine huwa yanaitwa milk teeth, kwa sababu ni meno ya utoto. Kwa hiyo ndani ya umri wa miezi 6 mpaka miezi 7 ndio huwa yanajitokeza. Alafu huwa yanakuja kutoka kabisa yakishafikisha umri wa miaka 11 yanakuwa yameshaisha. Yaani hapo sasa tunasema sasa huyu mtoto yale meno ya utoto amefanyaje?
Yanamaliza kazi yake.
Amemaliza kazi yake. Sasa tunakuja kwenye secondary teeth. Sawa. Haya mara nyingi huwa ndo yale meno hajafika ya utu uzima, lakini ni ndo kuelekea utu uzima. Sawa. Na haya huwa yanaanza kuanzia miaka 7 na kuendelea. Lakini huwa yakishafika umri wa kuanzia miaka 17 mpaka 23 sasa ndo tunaanza kupata yale meno ya utu uzima. Sasa na hapo nahisi umeelewa nini nilichokuwa nakizungumza, nini meno ya awali, nini meno ya baada.
Nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri daktari. Vizuri sana. Shukrani sana.
Kwa hiyo kuna aina hizo mbili, kwamba kuna yale meno ya awali na meno ya baada. Ya awali ndio tunaitwa primary teeth au milk teeth ya utoto.
Ambao ni yale meno ya utotoni kuanzia miezi 6 mpaka umri wa miaka 11
Yaani miezi 6 mpaka miezi 7 pale ndio huwa anaanza kujitokeza.
yanaanza kujitokeza
Na pale ndio huwa watoto au mzazi anaweza akamleta mtoto wake hospitali akawa analalamika kwamba mtoto wangu anapandisha homa, yani kuna baadhi ya mabadiliko ambayo yakitokea katika umri fulani wa mtoto, basi kuna baadhi ya vitu lazima vitajitokeza. Hasa jambo mojawapo ni swala la meno.
meno. Sawa sawa.
Mtoto akianza kuota meno, kitu cha kwanza atapandisha homa. Homa inakuwa kali. Kwa hiyo mtoto anaweza akaja hospitali akafanya vipimo vyote. Akapima malaria, akapima mkojo, akapima kipimo cha infection ya damu, wingi wa damu, vyote.
Hakuna.
Lakini kama ukiwa mtaalamu utajua tu sehemu fulani. Lazima tu utamuuliza mama, mtoto ana umri gani? Akwambia ana miezi 6 au 7. Ehe, kuna mabadiliko gani unaanza kuyapata kwa mtoto? Mama anaweza kukwambia nikimnyonyesha akiwa kwenye ziwa nasikia kama ananifinya au kuna vitu vina kama ananikuna, basi unajua swala ni meno.
Ananifinya. Okay, haya ni meno.
Kwa hiyo unamwambia tu mama, unajaribu kumshauri kwa sababu hicho ni kipindi cha nini? Cha ukuaji. Hatuwezi tukairuka hiyo stage. Lazima ipo, lazima tuipitie ili ndio ije kuendelea.
Sawa sawa.
Naam.
Na mtazamaji wa Africa TV, ndo Kama mara ya kwanza umewasha runinga yako na unamkuta Daktari Emmanuel hapo akielezea vitu kuhusiana na meno, basi nikwambie kwamba hujachelewa. Leo katika Daktari Wako tunatazama magonjwa ya kinywa, ambapo tumepata kufahamu kinywa ni nini, lakini ametupa tu faida chache, kwa sababu 70% kama sio 90% daktari ametuelezea kuwa magonjwa ya kinywa asilimia kubwa yapo kwenye meno. Kwa hiyo akawa anatupa faida meno ya utotoni yakoje, umri gani mpaka umri gani, na meno yale ya kuelekea kwenye utu uzima ni meno ya namna gani. Kwa hiyo hujachelewa sana. Unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuzidisha sauti ya runinga yako, na kama upo mbali unaweza kupata matangazo yetu haya kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika Africa TV2, basi matangazo haya utayapata mubashara. Daktari, tunashukuru kwa elimu hiyo nzuri uliotupa. Tumeweza kufahamu kinywa, lakini pia tumeweza kufahamu meno namna gani yapo. Sasa nadhani kutokana na muda twende tukajikite tufahamu tunaposema magonjwa ya kinywa tunazungumza magonjwa ya namna gani. Karibu daktari hapa.
Naam, haya, nashukuru kwa kunipa nafasi tena. Lakini kabla sijaendelea mbele, naomba niseme hichi kitu kimoja kwamba katika mfumo wa meno au meno tunavyoyaona meno kama meno, huwa haya meno yamegawanyika.
Ndio.
Kwanza tufahamu kwamba yamegawanyika, na kwenye kugawanyika kwa meno kumegawanyika kwa aina mbili.
Mbili
Kuna meno haya ya juu na meno ya chini.
ya chini.
Sawa? Meno ya juu na meno ya chini. Na kitaalamu kwa meno ya juu yanaitwa kwenye ule mgawanyiko wake yanaitwa maxillary, na haya ya chini yanaitwa mandibular. Lakini huko tusiingie sana huko, twende hapa tunapotaka kusema. Kwenye haya meno tunavyoona meno yapo ya aina tofauti. Kwanza kuna meno haya ya mbele tunavyoyaona. Haya meno ndio yale ya kuleta appearance, reception.
Reception vijana wanasema. Yes.
Bila hayo hapo utaitwa mapengo.
Shughuli hakuna. Yes.
Kwa sababu ya haya meno. Haya ndio meno ya appearance.
Meno.
Kazi yake kubwa ndio hivyo kung'ata. Alafu hayo kuna meno yanayofuata ni haya marefu. Kuna huku juu lipo moja, chini lipo moja, na upande huko na huko.
Na huku. Yes.
Haya kazi yake ni kuchana.
Kwa hiyo katika
Yaani unavyoona mfumo wako wa meno, yani yamegawanyika katika makundi manne, na kila kundi la meno lina mkusanyiko wa meno yake, alafu pia ina kazi yake.
yes. Na kazi yake maalum.
Na kazi yake maalum.
Mbele umetuambia ni kwa ajili ya muonekano.
Kwanza ni muonekano.
Yes, lakini haya yanang'ata.
Kung'ata pia anang'ata.
Na haya marefu haya huku na huku na huku na huku.
Kuchana, kurarua. Ndio maana hata haya meno ndio yanatumika hata kwa wanyama wakali, lazima wawe na meno haya. Mfano mzuri, vuta picha ya simba. Ushamuona na meno haya mbele?
Nana, ni haya huku.
Utayaona haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale ndio yanafanya yanachana. Yanachana, kurarua.
Hata sisi binadamu kwa mfano unataka uchane kitu, hautotumia meno ya mbele, utaweka huku alafu utavuta.
Naam, ukiona umeona.
Nimesadiki hilo.
Alafu kuna meno yanayofuata. Haya ni meno kabla ya magego. Kwa sababu kuna magego alafu kuna meno kabla ya magego. Hayatofautiani sana kazi yake. Kazi yake ni kutafuna. Ukiwa unakula, kazi yake hiyo ndio utafanyaje? Utatafuna kwa kutumia haya meno.
Kuna mtazamaji uje daktari hapo anajiuliza magego ndo meno ya namna gani?
Tukisema magego ni meno haya ya mwisho kabisa.
Okay.
Ukipitisha ulimi wako mwisho unayagusa yale maneno, yale meno. Sasa yale meno ya mwisho yale ndio tunaita magego.
Magego. Okay.
Hapo unahisi umefahamu kidogo.
Nimeelewa, nimefahamu. Wakati una
Sasa na katika haya meno ndio kama tulivyosema, kila moja ina kazi yake, ina mizizi yake, ina njia zake, ilivyokaa, ilivyopangwa.
njia zake
Sasa tukienda huko
tutabezi huko tu.
tutabezi sana, tutajikuta tumeishia kwenye elimu yetu yote kutoa.
Almuhimu kuna vitu tayari tushavifahamu na kuna fikra mpya paishatuingia.
Naam.
Kwa hiyo nadhani tutapogusia magonjwa tutakuwa tunazungumzia kitu cha namna gani.
Na hata ili jino unavyoliona, ili moja unavyoliona, haijalishi liwe la kung'ata, liwe la kuchana, liwe la kutafuna, lina sehemu zake pia. Jino hili moja. Kwa hiyo uumbaji wa Mungu alivyoumba, kwanza tumshukuru Mungu kwa ile.
Alhamdulillah.
Kila jino lina, sasa jino hili lina sehemu, mara nyingi zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Na naongea hivi kwa sababu ili tutakapoingia kwenye tukisema ugonjwa wa meno, hasa huu wa kinywa, hasa tukizungumzia kwenye meno, ili upate picha sasa nichukua na kizungumzia nini tangu mwanzo.
Nakuelewa daktari, nakuelewa.
Isije nikafika kule ukasema Kidogo ilete picha walau kwa uchache. Kwa hiyo hili jino lina sehemu mbili. Lina sehemu ya nje na lina sehemu ya ndani. Sehemu ya nje ndio hii sehemu ambayo tunaiona. Alafu kuna sehemu inaitwa, kwa hiyo hii sehemu ya nje mara nyingi inaitwa crown. Ndio inayobeba kama crown vile vile, kwamba ndio ule uhusika wa jino ambalo unaliona. Lakini pia kuna sehemu ya ndani ambayo inaitwa ni root, ambayo sasa huko kwenye root pia napo kuna vijisehemu vyake ambavyo vinabeba lile jino. Sio kwa sababu tu unaliona tu hivi nje, lina upana wake, lina ukubwa wake. Kwa hiyo mara nyingi sana sehemu ambayo inakuwa inaathirika inaanzia juu kwenda chini.
Chini.
Kwa hiyo tunasema jino hili lina sehemu mbili, crown ambayo ni sehemu ya nje, alafu kuna root sehemu ya ndani. Sasa kwenye root huku ndio tunaangalia vitu vingi sana, ndio kuna ufizi, kuna sehemu ile ya jino linapobebewa, kuna sehemu laini, kuna sehemu ngumu, ili mradi tu lote jino likamilike, na ndio maana likawepo sehemu hiyo.
No, sio mchezo daktari.
Naam.
Mtazamaji wangu, bila shaka nawe pia unaendelea kupata elimu kama ambavyo mimi napata hapa studio, na hii ndiyo faida ya kutazama Africa TV2. Rejea maneno yangu ya awali wakati nakabidhiwa kipindi cha Daktari Wako, niliahidi kuwa Daktari Wako msimu huu tutakuwa tunatazama masuala ambayo tunayo kimsingi, lakini si ajabu sana kuyajua kila kitu. Maana yake kuna vitu ukivisikia vinakushtua, ndio ipo hivi. Kwa mfano elimu kubwa tunapata hapa kuhusiana na meno. Kila meno kumbe ana kazi yake. Kwa hiyo daktari alisema hapa tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uumbaji wake, na mimi nasadiki hilo kwa sababu uumbaji uliotumika hapa ni uumbaji mkubwa, ambapo hata wanasayansi wanasadiki hivyo kwamba kuna mtu ambaye kuna mkubwa ambaye ameifanya kazi hii ambayo ni uumbaji. Kwa hiyo bila shaka tuna wajibu sisi kama wanadamu kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili ambalo ameweza kulifanya. Daktari, asante sana kwa elimu yako, na nadhani sasa kwa elimu hii itoshe tu hapo kutuachia maswali mengi, kwa sababu daktari kila unavyozidi kuongea kuna mtazamaji maswali mengi anazidi kupata kichwani mwake.
Naam. Sawa.
Na mtazamaji wangu, kama ilivyokuwa utaratibu, andaa peni na karatasi ili maswali yako yasikutoke. Kila siku nakwambia tunapofanya Daktari Wako hapa, hakikisha una peni na karatasi. Ukiwa na swali lolote unalichukua unaliandika. Tukirudi tutapokaribisha simu utapiga simu, kwa sababu daktari kila anavyozidi kuelezea basi bila shaka nawe una maswali mengi unaweza kujiuliza. Kwa hiyo ili usichanganye ufanye hivyo. Daktari, twende tuyafahamu magonjwa ya kinywa.
Naam. Asante kwa kunipa nafasi. Na sasa twende tukazungumze tunaposema ugonjwa wa kinywa hasa kwenye meno. Tukazungumze sasa dhima kubwa yetu iliyotuleta hapa, kitu cha ambacho tunataka tukizungumzie. Kitu kikubwa tunachotaka kukizungumzia hapa ni kutoboka kwa jino. Sawa? Au kuharibika kwa jino. Tunaweza kutumia neno hilo.
Meno mabovu, Waswahili pia wanatumia hilo neno.
Meno mabovu, tunasema una meno mabovu. Sasa katika uumbaji wa Mungu hakutuumba wabovu, ila kwa sababu ya aina ya maisha, aina ya vitu vyetu, ndivyo tunavyopelekea kitu fulani kwa mfumo mezi.
Mfumo mzima wa maisha tunaoishi,
Na katika huu mfumo tusichenge kwamba kusema kwamba ni sababu kubwa ni ulaji.
mfumo wetu wa chakula ndio ambao unasababisha ubovu wa meno.
Basi unasababisha swadaka. Na tunaposema kutoboka kwa jino au kuharibika kwa jino au meno mabovu, kwa lugha ya kitaalamu ya kisayansi zaidi inaitwa dental caries. Sasa tunaposema dental caries au kuharibika kwa jino ni nini? Ni ule mfumo mzima wa jino kuharibika, ambapo kwa kawaida jino linakuwepo lina vitu vyake, lina madini, lina vitu vyake vya ulinzi, lakini vile vitu vinapokuwa umevichanganya au umevisababishia madhara, basi tena haviwi vya ulinzi, bali vinakuwepo vya kusababisha maradhi.
Vile vile ambavyo vipo kwa ajili ya ulinzi,
Kawaida. Na sio kwenye jino tu, sehemu yote ya mwili. Kwenye jicho kuna wadudu tunawaita normal flora. Yaani ukisikia normal flora, yani muda wote yupo kwa sababu ya ulinzi na hana shida yoyote. Lakini pindi utakaposababisha yale mazingira yake tu kuyaweka kwenye njia tofauti, basi yule ambaye tunamuita ni normal flora, basi yule ndio anageuka kuwa adui.
anageuka kuwa adui.
Na pale pale ndo anakushambulia.
Okay.
Kwa hiyo hata usiponawa mikono vizuri, ukichukua huu mkono wako Ukapeleka kwenye macho. Kwenye macho kuna normal flora kwenye macho ambayo yeye yupo kwa ajili ya kuweka kinga, ulinzi kwa ajili ya kwenye macho. Lakini ukichukua mkono wako ukaupeleka jichoni, maana yake umechanganya. Umechukua wadudu wa ulinzi wa kwenye mikono umewapeleka kwenye macho.
Umeenda kuwakutanisha vita hiyo.
Kwa hiyo hapo lazima tena wana react tena baada ya kusababisha wewe kwa ulinzi,
Ulinzi kwako unageuka adui ya watu wawili.
wanakuwa madhara.
Sawa, nimekuelewa vizuri daktari. Kwa hiyo kimsingi tunavyosema magonjwa ya meno, mtazamaji ajue kwamba ni
Kutoboka kwa jino.
ndio tunadili nalo hapa.
Ndio tunadili na hilo kutoboka kwa jino, maana hiyo ndo sehemu yetu kubwa kabisa.
Sawa daktari, tunaenda haraka haraka, nafahamu una vitu vingi na madini mengi ya kutupa, wakati nao unakimbia na watazamaji baadaye wana fursa kuweza kupiga simu ili mtu ajiweze kuona kwamba anatoboka kwa meno.
Naam. Naam.
Zipi dalili zake? Yaani kuna dalili mtazamaji akihisi basi ajue kama hajatoboka meno anaelekea kwenye kutoboka meno.
Naam. Naam. Awali nakumbuka nilisema, lakini tuseme sababu kubwa kwanza ambayo inaweza ikasababisha huyu mtu kupata athari ya kutoboka kwa jino, sababu kubwa ni diet, hasa maisha yetu ya kila siku ya ulaji na unywaji.
Ndio.
Na vitu hivi vinatokea endapo hasa wale watu ambao wanapenda kutumia sana vitu vya sukari. Kwa mfano wapenzi sana kutumia chokoleti, vitu vingi sana, biskuti, pipi, yani vile vitu vitamu vitamu.
Walaji wa biskuti, pipi,
Kwa kawaida ile ndio sababu kubwa ambayo inaweza kusababisha kupeleka kutoboka kwa meno.
kutoboka kwa meno
Kwa sababu gani? Hivi vitu unavyokula, yale mabaki yanayobaki pale yanajikusanya. Kama ulishawahi kuhisi au kuona, ukishakula kuna kuwepo kama kuna utando mweupe hivi katikati ya meno.
unabaki
Sasa kile ndio kitu ambacho kinakuwepo kina hatari, kwa sababu kile kikibaki kinakuwa kina bakteria ndani yake. Yaani huku kutoboka kwa meno kunaletwa kwa sababu ya bakteria. Sasa wale bakteria wakikaa pale muda mwingi wanaenda kuharibu ile pH ya pale. Tunaposema pH maana yake ni ule mfumo wa kuwa sawa wa asidi na base, kwamba hivi vitu vinaenda sawa, kwamba vimebalance.
Viwe balance.
Sasa wakienda wale bakteria wakishambulia pale, maana yake hii asidi inakuwepo nyingi kuliko base.
Okay.
Sawa. Na kawaida pH ya kwenye meno au ya kwenye kinywa inatakiwa ianzie 6 mpaka 7. Sasa hii maana yake wale bakteria, ule uchafu ukibaki, bakteria wakienda kushambulia pale, hii asidi inakuwa kubwa, maana yake hii pH inafanyaje? Inashuka.
Inashuka, inakuwa iko juu.
Asidi inakuwepo nyingi. Kwa hiyo asidi ikiwa nyingi ndio mwanzo wa kwanza kutoboka kwa jino.
Kwa hiyo sababu kubwa ni kupenda kula vitu vyenye ladha ya sukari.
Clear kabisa.
Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa. Hakuna yani sababu hakuna.
Kubwa. Zipo sababu ndogo ndogo ambazo tunaweza tukasema wakati mwingine kinga za mwili kushuka inayo inasababisha. Wakati mwingine kuna visababu kama vya historia za kifamilia, watu wengine wa familia.
Nilipatapo kusikia mahali daktari kuwa watoto, kwa sababu kuna baadhi ya watoto ni mtoto mdogo lakini unaona ana meno ambayo ukitoboa hivi kama inatoa usaha kwenye fizi huku juu, lakini meno yake yanang'oka. Ulipata kusema meno ya awali, lakini si kawaida. Lakini pia kuna mtu aliyewahi kuniambia kwamba unywaji wa dawa hizi syrup inaweza kusababisha
Sasa ndo tunarudi kwenye sababu yetu ile ile kwamba unakunywa ile kwa sababu zile sirapu kwa jinsi zilivyotengenezwa zimewekwa kwenye njia ya ladha ili yule mtoto asione ule uchungu wa ile dawa.
asihisi uchungu.
Ina sukari ndani yake.
Okay, kwa hiyo inasababisha.
Kwa hiyo maana yake mabaki atakayobaki pale, bakteria ataingilia, atashambulia, inatokea. Na ukiona mpaka jino sasa linatoa usaha, hayo ni matokeo sasa ambayo ni makubwa sana, ambayo tayari yani ni complication kubwa ya hii kutoboka kwa jino.
Na huyu mtu kama mtoto kitaalamu anaruhusiwa kung'oa meno?
Ndio.
Mtoto labda chini ya miaka 7.
Sasa ndo maana tukasema kuna ule umri ambayo haya meno anakuja anang'oka yenyewe, ambayo tumeshasema yani ikishafika miaka 11 haya meno yanatakiwa japokuwa sio yote, mengine anaweza akaendelea mpaka akafika kwenye secondary, sio vibaya, sawa, lakini kama yameshafika umri wa kutoka yenyewe yanatoka. Lakini kama yanaleta shida basi tunatoka.
Sasa
Naam, ulisema twende kwenye kuzungumzia dalili.
kwenye dalili tuzijue dalili.
Naam, dalili kubwa hapa ambazo unaweza ukazipata, kwa sababu huku kutoboka kwa jino kunaendana kulingana na kama vipindi. Inakuwa kama kuna vipindi kama vinne hivi ambavyo vinaweza vikajitokeza. Kwa sababu unaweza ukapata kipindi cha kwanza jino kweli limetoboka, lakini wewe usijue kama limetoboka, ukawa unaendelea na maisha yako ya kawaida tu.
Sawa, daktari, tuweke nukta hapo, tutarudi, tukirudi moja kwa moja tutakwenda kwenye dalili ili mtazamaji aweze kukaa sawa. Mtazamaji, nakupa fursa ya wewe kuweza hapo ulipo, lakini pia kama una swali alafu vocha dorali imekata, basi umtume Fatuma hapo ama Rahimu akimbile dukani mara moja kwa ajili ya kuchukua vocha. Tukirudi tutatazama dalili, alafu itakuwa fursa yako pia wewe kuweza kupiga simu kuuliza swali. Daktari Manuel ana mambo mengi mazuri kuhusiana na afya, hususan kwenye masuala mazima ya kinywa, na leo tumeangalia meno. Kiukweli kuna mengi mazuri. Kwa hiyo mimi binafsi najifunza. Na mimi wewe ulipo pia kuna elimu kubwa unaipata. Kwa sasa hivi tunakwenda mapumziko mafupi, kisha tukirejea moja kwa moja tutatazama dalili, kisha nitakupa nafasi mtazamaji wangu kuweza kupiga simu wewe na kuweza kuuliza swali. Kwa sasa tupate mapumziko, kisha tutarejea. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na mtakwenda kukikuta kimekuwa ni bora na bora na bora zaidi. Kile ambacho tunakitumia katika matumizi yetu ya kawaida kimetupita, lakini wallahi unayoitumbukiza katika kuendesha Africa TV, dawa ikaendelea, Qur'ani ikasomwa, watu wakajitahidi na wao kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa bora, utakwenda kukikuta mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Allah Allah, usije ukawa umepata hasara na ukatamani uweze kurejeshwa tena ili uweze kutoa sadaka yako, wakati huo tena haitoweza kukunufaisha chochote, itakuwa tayari muda umeshaweza kukupita. Unaweza ukaichangia Africa TV kwa sadaka yako ambalo ndio tunaloliona lina bora zaidi, lakini pia sadaka unaweza ukaigeuza tena upande wa pili kwa njia ya matangazo, pamoja na kuwa unatoa matangazo, lakini ni kuweza kuichangia Africa TV, kituo cha kheri. Ndugu yangu, nakuomba, as'aluka billah, nakuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako, na wallahi na apa, wallahi utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora, ni bora zaidi. Wabillahi tawfiq.
Dakika 10,080, saa 168, sawa na siku 7 katika wiki. Kuna matukio mengi ambayo hutokea, kimsingi yanagusa maisha yetu. Hapa tutayatazama kwa kina, tutayachambua, kisha tutayaleta mbele ya macho yako mtazamaji, tukiwa tumezungukwa na maripota wetu kutoka kila pembe ya dunia.
Nikiripoti kutoka Ilala, Dar es Salaam, Tanzania.
Nikiripoti kutoka hapa katika soko la Kariakoo.
Ahmed Mdose wa Africa TV.
Kila siku ya Ijumaa saa 2:30 za usiku hapa Africa TV.
Na mtazamaji, kwa mara nyingine tena, kwa heshima na taadhima nikukaribishe katika kipindi chetu cha Daktari Wako, na hiyo promo kutoka kumalizika hapo ni promo ya mdogo wangu Abdul Qawiyu ambaye anasisitiza kutazama habari za kijamii, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa. Kwa hiyo fursa pia hiyo ya kutazama masuala mazima ya kijamii usiache, ni saa 2:30. Daktari, tumerejea moja kwa moja, tuingie katika awamu yetu ya pili. Kabla ya kukaribisha simu, tutazame dalili ili tuweze kuzifahamu. Mtu akihisi dalili hizo, basi moja kwa moja ajue kwamba yupo katika hatari kutoboka meno kama hajatoboka.
Naam. Awali nakumbuka tulijaribu kugusia kidogo kwenye hizi dalili, huwa haziwi za moja kwa moja, kwa sababu hata ili kutoboka kwa jino huwa kunaenda hatua kwa hatua kadiri ya ule mfumo mzima wa jino tulivyosema kwamba una sehemu ya nje na sehemu ya ndani. Naam. Lakini yote kwa yote, dalili kubwa ambayo unapata sana sana ni maumivu. Hiyo ndo dalili kubwa kabisa. Na kitu kingine ambacho kitapelekea hayo maumivu, Ni kushindwa kutumia ule upande wa jino au kushindwa kutumia jino husika.
Okay.
Hiyo ndo dalili kubwa, lakini kubwa zaidi dalili ambayo utapata
Unaposema jino husika manake kama jino kazi yake kuchana unatumia kwa ajili ya kung'ata, kutafuna, si ndivyo?
na kwa mara nyingine nilikuwa nazungumzia kwamba hutaweza kutumia ule upande wa jino ambalo
Inatokea kuna siku unakula huku unaona kama itaki, unahamia upande wa huku.
kwa sababu kuna wakati mwingine ili jino ukiwa linaanza kuuma, hata ukiwa unakunywa tu maji tu ikigusa tu, ukila chakula tu, yani ukiwa sensitive tu na kile kitu tu, basi tayari unashindwa kula kwa sababu unasikia maumivu.
Ukigusa tu ile sehemu.
Lakini maumivu yanavyozidi kuendelea huko, yani huwezi wewe, jino linakuwepo halisikii dawa, halisikii kitu chochote, usiku hulali. Yani sasa ukishaona dalili imefikia hapo, ujue sasa tayari lile jino limeshachimba, na kikubwa zaidi ambacho kinaenda kushambulia hasa ni sehemu ya kwenye ufizi. Yaani ukishaona sasa umeshindwa, sasa lile jino hauwezi tena, kwa sababu ili jino mfumo wake ukitoka nje mpaka kwenda ndani, kule ndani unapoelekea unaelekea kwenye ufizi, na ukishasema fizi au ufizi ndio unabeba, yani unabeba ile structure nzima ya jino, kwa sababu hapo ndipo kuna mishipa ile ya kuweza kuhisi, inabeba zile vein ambazo zinasafirisha damu, kwa sababu jino pia kujua kabisa hata jino lenyewe japokuwa unaliona ni gumu hivi, lakini huko ndani kuna mishipa ambayo inasafirisha damu ambayo ndipo inaweza kufanya hilo jino liwepo. Misuli yote inashikiliwa. Sasa ikishashambulia mpaka ikafika kwenye fizi, basi hapo huwezi. Hiyo sasa hapo sasa, na ukishaona na kishafika katika hiyo hatua, jino hapo halisikii chochote, unywe dawa halitulii, usiku hulali. Hapo ndugu yangu, asubuhi wewe utakuwa mtu wa kwanza kufika hospitali.
Hospitali.
Yaani wewe ndio utakuwa wa kwanza. Utaona hata wale ukikuta wahudumu wa afya pale wanafanya usafi, utaona kama wewe wanakuchelewesha kwa ajili yale maumivu yake uliyopata jana, hutakubali hata dakika ipite, kwa sababu hebu jaribu kufikiria, usiku hulali alafu unaugulia maumivu.
Yaani unachotaji ulitoe tu ile jino. Sawa, kwenye line ya simu Hassan tayari eh? Haya, kwenye line ya simu watazamaji, naona kabla sijakaribisha muona kuna umuhimu wa kuweza kupiga simu. Karibu mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye line ya simu, salamu alaykum. Kwenye line ya simu, salamu alaykum. Hassan hayupo tayari huyo. Hayupo tayari huyo. Mtazamaji wa Africa TV2, tafadhali sana unapopiga simu punguza sauti ya runinga. Wakati ni wenyewe wanasema wakati ni ukuta, na suala la kupigaji simu ni suala muhimu. Watu wanaigombania laini sana kwa ajili ya kutaka kupata elimu. Kwa hiyo fursa ni yako, piga simu kupitia namba hiyo na ulize swali lolote kuhusiana na afya ya kinywa. Inshallah Daktari Emmanuel atamjibu. Mtazamaji, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Punguza sauti ya runinga kaka ili tusikilizane.
Okay, tunasikiliza. Okay.
Okay.
Kwa jina naitwa Dickson.
Naam, Dickson kutoka wapi?
Dickson kutoka Shinyanga.
Kutoka Shinyanga. Karibu kaka Dickson, una swali?
Ndiyo, swali langu nilipenda kufahamu
Ndio.
kutoka kwa daktari muda
Muda sahihi?
sahihi kwa mtu mzima au kwa mtoto, kwa mtu mzima kufikia kikomo cha kutoweza kuota meno
Ndio, nakusikiliza Dickson.
ni muda gani? Ni muda gani ambao kikomo cha kutoota meno kwa mtu mzima?
Kuto kuota ama kuota?
Kutokuota tena, yani mtu mzima asiweze tena kuota meno.
Ah, sawa Dickson, una swali jingine?
Hapana, sina swali jingine.
Haya, shukrani, shukrani sana daktari atalijibu swali lako muda si mrefu sana. Endelea kutazama runinga. Mtazamaji, nawe pia unayo fursa kuweza kupiga simu. Utapiga simu hapa kwenye laini ya simu. Mtazamaji, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaitwa nani kakangu na unapiga simu kutoka wapi?
Kwa jina bwana, mimi ni hapa almaarufu ni mlezi wa media za Kiislamu kutoka maeneo Bubu Zanzibar.
Mlezi wetu, kwa sababu na sisi pia ni media ya Kiislamu kutoka Zanzibar. Karibu sana.
Haya, inshallah bana, mimi swali langu kwanza napongeza kwa kipindi kizuri na kwa mada ambayo kwa hata mimi inanigusa.
Alhamdulillah, shukran.
Haya, sasa hii kwanza, hili suala la mtu ambapo kwa mara nyingi inatokezea kuumwa na meno halafu aidha meno kukatika katika, kwa sababu kipindi siko kiwahi mwanzo, inabidi niulize hilo inasababishwa na nini yale meno kuwa yanakatika katika, ambapo unakuta mtu yanalikalika kidogo mpaka na inabakisha kama visiki fulani. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, je, inasababishwa na nini mtu pale ambapo kuwa anaenda kung'oa jino, na mara nyingi huwa inatokezea jino la juu na badala yake ikatokezea akavimba, unakuta sehemu hii ya uso imevimba mpaka sehemu ya kichwa, inasababishwa na nini? Hii ndio maswali yangu mimi inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi njema.
Milk teeth kwa ajili ya watoto, ndio maana tunasema meno ya watoto. Ya pili tulisema kuna secondary teeth, lakini yale meno ya kwanza tulisema mtoto huyu anaanza kuota haya meno akifika umri wa miezi 6 mpaka miezi 7, hapa yanakuwa yanaota. Na haya meno mwisho ya utoto huwa mpaka miaka 11 yanakuwa tayari yameshafanyaje? Yameshaisha.
Okay.
Kisayansi hapo akishafikisha umri wa miaka 11 tunasema yale meno ya utoto yanakuwa tayari yameshakwisha. Lakini huyu mtu mzima ambaye tunasema kikomo chake cha kuota haya meno, ambao sasa tunapata yale meno ya utu uzima.
Daktari, samahani kidogo nimwambia kuna mtazamaji, tutamalizia huyo mtu mzima. Kwa mtazamaji, salamu alaikum. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum. Mtazamaji kwenye laini ya simu. Mtazamaji kwenye laini ya simu, salamu alaikum.
Salamu wa barakatuh.
Karibu dadangu, naitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Umoisa kutoka Moshi.
Umuisa kutoka Moshi, balozi wa Africa TV. Karibu sana Umuisa.
Asante sana, asante. Sasa nilikuwa naomba nimuulize nani daktari hapo.
Ndio.
Nilikuwa swali langu ni kwamba hivi kuhusiana na masuala ya meno, kama unaumwa na jino, ina maana kuna kuaga hamna dawa ambayo ya kuponya tofauti na kuling'oa?
Sawa sawa. Na swali jingine Umuisa?
Hapana, ni hilo hilo tu.
Basi wasalimie ndugu zangu kutoka Moshi huko, waambie tunawapenda sana.
Shukrani sana, sisi tunawapenda. Abubakar Isa anawasalimia sana na anawaona.
Inshallah. Shukrani sana, msalimie sana.
Shukrani sana.
Haya. Mtazamaji, nayo unayo fursa pia kuweza kupiga simu kama ambavyo dada yetu Moisa kutoka Moshi amefanya. Kwenye laini ya simu mtazamaji, salamu alaikum. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu kaka, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Siraji Shemaua kutoka mkoani Morogoro nchini Tanzania.
Siraji, Morogoro. Karibu sana balozi wetu kutoka Morogoro. Karibu sana Siraji.
Asante sana. Kwanza niwapongeze hapo studio kutokana na kipindi chenu ambacho ni kipindi adhimu sana, kwa sababu mnazungumzia masuala mazima ya afya, na afya ni jambo kubwa sana, kwa sababu afya inapokuwa imetetereka, hata ule ufanyaji wa ibada au mambo mbalimbali unakuwa haufanyiki kwa ufanisi.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo afya ni jambo kubwa sana na ni neema kubwa sana.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo Allah awajaze heri kutokana na kipindi hivi vya kuelimisha Watanzania na wasiokuwa Watanzania kwa ujumla wake.
Amin. Amin.
Mimi nilitaka tu niulize kwamba daktari hapo aweze kutuelezea sababu haswa kabisa ambazo zinasababisha matatizo haya ya maumivu ya meno, ya kuumwa na magonjwa haya ya kinywa. Yaani sababu kwamba kwa sababu imekuwa hili sasa hivi ni tatizo kubwa sana, swala la watu wanasema hakuna tiba ya meno sana ni kung'oa, na mtu unakuta anaweza akang'oa mpaka kinywa chote kikawa kimemalizika. Sasa labda tungepata kwamba haswa chanzo ni nini, watu wakachukua tahadhari mapema kabla ya kuendea swala zima la kung'oa.
Sawa sawa.
Hayo ndio ninachotaka tunipate kwa daktari wetu hapa.
Sawa, Siraji, una swali jingine kakangu? Amepotea, lakini bila shaka maelezo yake mazuri na swali lake tumelichukua hapa. Fursa, muda ukifika tutampa daktari hapo Emmanuel aweze kutujibia swali hili, sababu hasa nini? Manake siku hizi vijana tumekuwa kama wazee, wazee kama vijana, tukicheka tunazuia na mikono hivi, hatutaki meno yetu yaongezeke kwa ajili ya kung'oa sana meno. Haya, simu ya mwisho kwenye laini ya simu, mtazamaji, salamu alaikum. Mtazamaji, salamu alaikum. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Africa TV mubashara.
Waalaikum salam vipi?
Salamu, karibu. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mohamed hapa kutoka Zanzibar.
Zanzibar, sehemu gani Mohamed? Usijisikilize kupitia TV, jisikilize kupitia simu. Punguza sauti ya TV ama sogea hilo eneo ulokuwepo.
Ya? Kuna mwanangu hapo ana mwana masikio.
Ndio.
Ya?
Ndio, mwanao anaumwa na masikio, Allah amponye ampe pole. Ulikuwa unauliza vipi sasa yani?
Dawa ya masikio ni dawa gani nimpatie ili apone baraka?
Haya bwana, kwa vile mtoto wetu anaumwa, swali lako daktari atalijibu.
Ya?
Utajibiwa swali lako ndugu yangu Muhammad kutoka Zanzibar. Hassan, fanya kama unagusa iko kitufe hapo. Muda unakimbia kweli kweli. Daktari huyu tutamjibu kwa sababu ni amepiga simu kwenye kipindi cha afya na mtoto anateseka.
Naam.
Si mbaya tukaanza naye kwa sababu tumpe fursa, mtoto anaumwa hapo alipo. Mwanae anaumwa sikio hapo alipo na ajue atumie dawa gani. Tunamshauri vipi kwa haraka haraka?
Kitaalamu zaidi, kwa sababu hata kwenye kuumwa sikio kuna kuumwa sikio kwa aina nyingi. Ushauri wangu aende katika kituo cha afya kilichokuwepo karibu, asiende duka la dawa, aende kwenye kituo cha afya kilichokuwa karibu kwa ajili ya uchunguzi kabla ya kupata dawa. Maanake akienda akifanyiwa uchunguzi ndio sikio itajulikana, kwa sababu unaweza kumwambia, kwa sababu kuna sikio linauma linatoa damu, kuna dawa ambazo zinatakiwa zitumike, dawa gani zitumike, au jingine lina uvimbe, au jingine linatoa usaha, kwa hiyo au jingine tu uchafu umejaa, ataenda kusafisha.
Au jingine limevimba.
Kwa hiyo kila ugonjwa una tiba yake na tiba sahihi inapatikana kwenye kituo cha afya.
Na kwenye afya mpige ramli mpaka vipimo vithibitishe.
Naam.
Haya, mlezi wa media za Kiislamu kutoka Zanzibar anasema kuumwa sana kwa meno na kukatika vipande vipande, na jino pia baada ya kung'oa unavimba hivi, inasababishwa na nini? Vyote hivyo ameuliza, kama ulimuelewa vizuri.
Naam. Kwanza naomba tumalizie hili swali la Dickson.
La Dickson, yes, kwa mtu mzima.
Dickson tuliishia pale kwa mtu mzima. Tulisema meno kwa mtu mzima yanaanzia, yani yale meno ya utu uzima ambayo tunatafuta sasa meno 32.
Ndio tunasema mtu mzima ana meno 32. Huwa kuanzia miaka 17 mpaka miaka 23, hapa ndio meno ya utu uzima yanaanza kuota.
Okay, asante sana. Tuende kwa mlezi wetu wa media.
Na kwa tuja swali la pili la mlezi wa media kutoka Zanzibar, ameuliza kwa nini kukatika kwa meno? Kwa nini meno yanakatika? Na kwa nini mtu akiwa anaenda kung'oa jino anavimba?
Anavimba.
Sawa. Tunasema kukatika kwa meno, sababu zetu tunarudi kule kule kwamba chanzo kikubwa ni hawa bakteria. Wanapolishambulia lile jino, manake wanazidi kulitoboa. Wakizidi kulitoboa, jino litakatika, kwa sababu mfumo wa jino sio kwamba ni mfumo ambao hauwezi kukatika, kwa sababu kukatika kwa jino, acha tu kwa kushambuliwa na wadudu, hata unaweza ukawepo mpilani ukagongana na mwenzako akakugonga, jino linakatika.
Itakatika tu vipande. Kakatika. Yes.
Kwa hiyo ili kwa kuzungumzia kwenye swala la maradhi kwamba linakatika kwa sababu limeshambuliwa na bakteria na kwa sababu limeshapunguza ile asidi yake. Tulisema ili jino lina asidi na bezi. Sasa ile asidi inapokuwa kubwa, maana yake ile bezi inazidi kushambuliwa, kwa hiyo asidi inazidi kushuka. Kwa hiyo lile jino linapoteza baadhi ya madini yake yalikuwepo kwenye jino, basi inakuwa rahisi kushambuliwa. Na kwa nini akasema mtu aking'olewa jino anavimba mpaka uso? Kwa hili swala ni kweli tunapata changamoto hizo zinajitokeza mara kwa mara, na mara nyingi zinajitokeza kwa sababu kabla ya kung'oa jino huwa kuna dawa unachomwa katika jino, tunaita dawa ya ganzi, ya kupunguza ile ya ganzi, kwamba tunaua ile sehemu, kwamba ili hata inapoendelea ile huduma kwamba usisikie maumivu.
Ya kupunguza maumivu. Huduma.
Sasa kuna watu wengine wanakuwepo, yani ile dawa tunasema inaleta reaction kwake. Kwa hiyo ikileta reaction, kitu kimoja kitakachotokea ni kuvimba kwa jino. Utavimba lile eneo ambalo kwa sababu sio wote na ni mara chache sana, kwa sababu inatokea kwa sababu ya kuwa sensitive na ile dawa, kwa hiyo lazima ita react.
Lakini si wote wanaong'oa meno wanavimba.
Na kwa sababu gani tunasema ina react? Kwa sababu tumesema kwenye jino, kwenye ufizi pale, mwisho ule ufizi kuna vein ambazo ni za kupeleka damu, kuna hizo misuli, hizo muscle, kuna connective tissue, zote hizo ambazo zikiwa sensitive na ile dawa, ikitokea reaction basi utatokea unavimba.
Asante sana.
Na uzuri wake, na wanaelekezwa jinsi ya kufanya ukishang'oa jino, kuna vitu unatakiwa, japokuwa wengine wanakuwepo wanatoka hospitali vizuri, ila wakirudi nyumbani hawazingatii yale maagizo waliopewa baada ya kung'oa jino, basi wanajisababishia madhara wao wenyewe.
Sawa sawa, shukrani sana. Ummu Isa kutoka Moshi anasema kuumwa meno hakuna dawa zaidi ya kung'oa. Manake wataalamu wa afya hawajagundua dawa nyingine ya kuwadhibiti hawa wadudu ambao wanasumbua kwenye meno yetu mpaka tung'oe.
Tulisema chanzo kikubwa ni bakteria.
Yes.
Bakteria ndo anashambulia lile jino.
Yes.
Kwa hiyo kwa zile dalili za awali, kama utaliwahi jino kwa zile dalili za awali ukatibiwa kwa tiba sahihi, tukaua wale bakteria, basi huna sababu ya kung'oa. Lakini endapo hili jino likifika katika athari kubwa ambayo likaenda kushambulia mpaka sehemu ya ufizi, hauna namna zaidi ya kuling'oa ili upate nafuu, kwa sababu utakapozidi kuliacha inaendelea kushambulia ile sehemu ya ufizi, maana yake baadaye inakuja kuota usaha, inakuwepo shida kidogo.
Naendelea kushambuliwa.
Kwa hiyo kama utawahi kwa zile dalili za awali, tukaja hospitali mapema ukatibiwa kwa tiba sahihi kulingana na mtaalamu wa afya atakavyokutibu, unapona.
Sawa sawa. Siraji kutoka Morogoro anasema sababu hasa nini? Bila shaka alichelewa, si vibaya sababu mwanzo alitaja sababu kubwa ya meno kuuma.
Naam.
Si vibaya tukirudia kwa faida yake na kwa faida ya watazamaji wengine na kuwakumbusha pia ambao walisikia lakini wana wajibu wa kusikia tena.
Naam. Na sawa, kaka Siraji kutoka Morogoro ameuliza hilo swali, sababu kubwa ambayo inaweza kusababisha kuoza kwa meno hasa kubwa ni ulaji, maisha yetu ya kila siku, diet yetu ya kila siku, hasa ulaji wa hivi vyakula ambavyo vinakuwa na ladha ya sukari, biskuti, pipi, chokleti.
Chokleti.
Na sio kula ni dhambi au sio kula ni kosa, lakini unatakiwa ule alafu ujisafishe. Sio kwamba hutakiwi kula, shehe wangu, naomba unielewe na naomba watazamaji pia wanielewe kwa hilo. Sio kwamba tunawakataza kula, hapana. Kula sawa, unaruhusiwa kula, Lakini nini kifanyike baada ya kula? Ukiweza kujisafisha hapo unakuwa umeweza
Maana yake hapa ni kupiga mswaki vizuri.
kisayansi na wataalamu wa meno wanashauri upige mswaki walau mara mbili kwa siku, walau mara mbili kwa siku, ila ukiweza kila unapokula unatakiwa upige mswaki.
Na kwenye utaratibu wa kubadilisha mswaki kila baada ya miezi mingapi? Maana kuna miswaki yetu wengine
Sasa
imekaa kama fagio daktari hivi mbele.
ni changamoto kwa sababu ule dhima kubwa ya mswaki ni brush. Pindi utakapoona ile brush haina uwezo wa kusugua meno yako, badilisha. Kwa sababu tukisema hivyo sasa hapa inategemea na ubora na utengenezaji wa kwenye kampuni. Unaweza tukakwambia ukae nayo miezi mitatu kama tunavyosema, ukae nayo ndani ya miezi mitatu, lakini ule mswaki kulingana na ubora wa utengenezaji hata wiki mbili hauchukui. Utasubiri sheikh wangu mpaka miezi mitatu.
Huwezi kusubiri, huwezi kusubiri.
Inakuwepo ni ngumu kidogo.
Daktari, muda unakwenda, lakini mimi nina swali moja ambalo huwaga linanitatiza sana. Wapo baadhi ya mama zetu, wake zetu, dada zetu, wadogo zetu wa kike, wakishatoka kujifungua lazima ng'oe meno. Yaani nishai kusikia eti uchungu wake umekimbilia kwenye meno. Si ushai kusikia Waswahili sisi na maneno yetu kwamba kuna mtu akitoka kule leba lazima akishatoka kujifungua lazima ang'oe meno. Kuna uhusiano kweli katika hili kwenye mambo ya afya?
Kwanza naomba utoe ile neno lazima. Hakuna ulazima huo. Ukiona unatoa jino basi ujue jino lina shida. Na inatokana kwa sababu gani? Kwa sababu kuna baadhi ya nyakati mama akiwa ni mjamzito huwa haturuhusu kung'oa jino.
Kung'oa meno.
Kwa hiyo tutamsubiria mpaka akijifungua tunatoa jino.
Dokta, maumivu yake kina mama wana daraja kubwa kwa Mungu.
Mungu atufanyie wepesi.
Haya, asante sana.
Lakini nilikuwa naomba niseme au nitoe ushauri kwa kabla labda hatujamaliza kulingana na muda kuhusiana na tiba au tuseme kuchukua tahadhari. Kikubwa tunachotakiwa kufanya kwanza ni kupunguza hasa ulaji wa vyakula vitamu vitamu vya mara kwa mara, hasa kwa watoto, kwa sababu unapomjengea mtoto kizazi cha kuota meno chenye athari, maana yake atakuwa nacho, wale wadudu wataendelea kushambulia kwa wingi. Kwa hiyo kikubwa ni kupunguza ulaji wa hasa vitu vitamu mara kwa mara. Jambo la pili ni kuhakikisha unapiga mswaki mara kwa mara pindi unapomaliza kula.
Kula.
Lakini kitu cha muhimu zaidi ni kuhakikisha unaenda hospitali kwenda kwa ajili ya uchunguzi walau mara moja hata kwa mwaka, hata mara mbili ukipata nafasi, kwenda kucheki afya yako ya kinywa na meno kwa ujumla.
Shauri bora sana kutoka kwa Dr. Emmanuel. La kwanza, hakikisha tusipende sana kula vitu vya sukari, lakini kama tunashindwa kujizuia hatukatazi, na amesema si dhambi, amerudia mara mbili, si kosa. Basi kila tukimaliza kula tuhakikishe tuna tabia ya kusafisha kinywa chetu. Lakini pia amezungumza hapo tuwe na utaratibu walau kwa mwaka kufanya check up ya meno kila baada ya miezi kadhaa, mwaka walau mara moja ama mara mbili kama una huo uwezo, si dhambi pia kuhakikisha tu tuwe na afya nzuri.
Kwa mwaka walau mara moja mara mbili.
Nafahamu bado maswali ulikuwa nayo mengi sana sana, lakini pia daktari bado ana nondo nyingi za kutosha, lakini muda si rafiki. Inshallah Allah akitujalia pumzi, Daktari Emmanuel tukipata nafasi tutamuita mara nyingine pia aweze kuja kushirikiana na sisi. Daktari, nadhani hautotukatalia.
Naam.
Inshallah Mungu akufanyie wepesi, kwa sababu moja kati ya watu ambao mnafanya kazi kubwa sana ni madaktari. Kama kuna watu ambao tunapaswa tuwaombee dua ni hawa ambao wanatazama afya zetu sisi wanadamu, kwa sababu tumeambiwa si vibaya kuwaombea dua wale ambao mnahisi wana umuhimu kwetu. Kwa hiyo mtazamaji wangu usiku wa leo, katika yale maombi yako muhimu, usiache kuwaombea watu wa afya. Kiukweli wana changamoto nyingi sana watu wa afya. Ukikutana na daktari akikuelezea matatizo anayokutana nayo, wagonjwa wengine wakorofi, wagonjwa wengine si wastaarabu, lakini kazi yao ni ngumu kweli kweli. Kwa hiyo tusisahau kuwaombea dua. Daktari, mimi nikushukuru sana kwa mara nyingine. Nadhani umefanya jambo kubwa sana, umetupa elimu kubwa ya kutosha ambayo kimsingi itatufaa sisi na wengine, na hilo ulilofanya hujatupa, ipo siku utakuja kulikuta tunapokwenda. Shukrani za dhati kwa wewe mtazamaji ambao umetenga dakika 60 kuhakikisha umetazama daktari wako siku ya leo. Nikwambie tu kwamba hujapoteza, hujapoteza, hujapoteza. Ulichokifanya ni kitu adhimu, kitu kikubwa ambacho leo hii umepata faida kuhusiana na afya ya kinywa. Nikukumbushe umuhimu wa kutazama daktari wako kila Jumanne. Siraji alisema hapa kwamba afya ndo kila kitu. Ili tupate pesa, Tuhudumie vizuri wake zetu tunawapenda na watoto wetu, tufanye ibada vizuri kwa ufasaha, basi lazima tuwe na afya njema. Kama una afya, hili jino tunalolizungumzia likikuuma walau masaa 6 mfululizo, basi hakuna kitachofanyika. Kwa hiyo tusiache kutazama daktari wako kila siku ya Jumanne, lakini usiache kuchangia kituo chako pendwa hiki kwa ajili ya uzalishaji wa matangazo kama haya. Shukrani za dhati kwa timu yangu nzima ambayo imehusika na uandaaji wa kipindi hiki ambao wanafanya kazi kubwa sana. Dirisa Mwaita ambaye alikuwa upande wa kamera, shukrani sana brother. Lakini Abdul Qawiyu Binego aka Dalali, shukrani sana brother kwa kuhakikisha picha zinamfikia mtazamaji katika hali iliyokuwa nzuri. Ndugu yangu Hassan, asante sana kwa maelekezo. Huyu Hassan ndo ananiambia hapo kuna simu, kata simu, muda umekwenda, basi kuna sauti huku ndo inanipa maelekezo. Shukrani sana Hassan, Allah ajalie kila la kheri. Siku moja haya tunayoyafanya tukutane huko sehemu nzuri peponi tukikumbushana haya. Mimi naitwa Ebu Mgema kwa niaba ya timu nzima, shukrani za dhati. Uwe na usiku mwema usiokuwa na bughudha ndani yake. Alamsiki.